Asante, asante kwa ajili ya swali lako. Kwa hakika tu labda kwa wale ambao hawanifahamu, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili ambaye ni kiongozi wa jadi, mila na utamaduni, lakini nikiwa pia kwenye jumuiya ya mkutano mkuu wa wazee na machifu wa mkoa wa Kigoma, nikiwa natokea Kigoma maeneo ya Manyovu. Lakini vivyo hivyo mimi ni kiongozi wa kijadi kwa jinsi na namna ambayo tumekuwa tukifanya vyema kuhakikisha watu wanaanza kutambua elimu zinazotuhusu, elimu zilizotumiwa na bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Wakati mwingine anapoona nimevaa mavazi pengine ya namna hii, wengi wao wanakuwa na maswali mengi, na wengine hata wakihisi labda pengine huo ni uganga au ndio ufalme wenyewe au ni kitu gani. Kama nilivyoweza kueleza, tunaanza kuzirejea zile elimu za bibi na babu zetu walizokuwa wakitumia kabla ya biashara ya utumwa, kabla ya ukoloni, kabla ya ujio wa dini ya aina yoyote. Ndizo tunazoenda kuzitafuta ili ziweze kuwa baraka kwa upande wetu. Tunafahamu ya kuwa bibi na babu zetu walimfahamu Mungu na walikuwa wakifanya ibada kwa Mungu toka mwanzo wa kuishi. Lakini bahati mbaya sana, baada ya ujio wa dini, basi ndipo changamoto zilipoanza, na hata yale maombi ambayo walikuwa wakiyaomba, waliokiuka wakaanza kufuatia mifumo ambayo ni kinyume na ukweli wa kuishi, yani kwa jinsi elimu za wazee, ilikuwa ni changamoto kwao, na ndio maana ikafika hatua kwamba hata leo ni wachache sana, hata wakiwa kwenye dini yoyote, wanaoweza kuomba majibu yakatokea kwa uharaka zaidi kama walivyokuwa wakifanya bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, kabla ya biashara ya utumwa, kabla ya ukoloni, kabla dini hazijatamalaki au hazijaingia katika pwani yetu ya Afrika Mashariki. Na ninavyoeleza hivyo nina maana kwa sababu kuna maswali mengi tumekuwa tukiyapokea, na wengine wakisema sasa, mfalme, mbona kuna baadhi ya watu wako kwenye dini na wanaomba tu na wanafanikiwa tena kwa jina la Yesu? Lakini majibu ni mepesi na majibu niliwapatia kwa sababu katika kuishi kuna vitu vingi vinavyotafsiriwa, lakini leo nitapenda nikueleze tu juu ya habari ya vitu viwili ambavyo ni neema na baraka. Tunaposema neema, neema ni kwa mtu yeyote, hata kama ni jambazi, hata kama ni mwizi, hata kama ni mchawi, anaweza akapata neema kwa sababu ana sifa ya kuwa kiumbe, na neema ni kwa viumbe wote. Neema tulisema ni matokeo ya faida ya mwili kwa chakula, lakini kimwili. Lakini tunapozungumzia baraka, baraka ni faida ya matokeo ya mtu kiroho. Kwa hiyo unapokuwa umeneemeshwa, haimaanishi ndio mafanikio sasa umepata, bali inakuwa ni neema. Na neema kama nilivyoeleza, haijalishi wewe ni mwanadini, haijalishi wewe ni mwanajadi, haijalishi wewe ni mwizi, haijalishi wewe ni mchawi, unaweza ukaneemeshwa kwa ya kwako, lakini haimaanishi kuwa ndio baraka. Kwa hiyo kwa jinsi namna ilivyo, wale wa kanisani au wale wanaofanya ibada za wageni kwa kutumia mila za Waarabu, kutumia mila za wazungu, wale wanaweza wakanemeshwa. Na kwa bahati mbaya pia walio wengi wanaonemesha hao ni wale ambao wame access nguvu za asili, yani nguvu za jadi. Ina maana kubwa kwa sababu unaweza ukafika baadhi ya mikutano unakuta mchungaji ananyosha mkono anasema kwa jina la Yesu, watu wanaanza kupeperuka, watu wanaanza kuanguka, watu wanaanza kurukaruka, na wengine hata wakipiga kelele wakisema kwamba wameingiliwa na Roho Mtakatifu. Lakini baadhi ya wachache wagonjwa ambao wanakuwa wakisumbuka, anaweza katumia hivyo hivyo jina la Yesu kwa kunyosha mikono, na wakaona kwamba yule mtu au yule mgonjwa ana react kwa namna moja au nyingine, wakahisi sasa hiyo ndio nguvu ya Yesu iko hapo katika mazingira hayo. Jibu linakuja kwamba hiyo sio nguvu ya Yesu, isipokuwa ile ni nguvu ya asili aliyo access mtumishi mwenyewe, na ndiyo maana anaitumia. Na ninaposema hivyo naomba ieleweke hivyo, kwa sababu ukitaka kuamini ninachokisema, ikiwa wewe uliambiwa jina la Yesu linaponya, hebu jaribu kulitumia wewe, halafu anza kujisaidia kwa ya kwako, uone kama hilo jina la Yesu litakuponya au la. Na ndiyo maana jina la Yesu limekuwa likiponya kwa namna ya uchaguzi, kwamba huyu ni mchungaji fulani, ngoja liponye. Lakini litumie wewe, mwanao augue, usimpeleke kwa mchungaji, uanze kuhangaika naye wewe, atakufa. Lakini ukipata mchungaji aliye access hizo nguvu, nimekuwa nikieleza kwamba hata angesema kwa jina la mbuzi watu wangepona, hata angesema kwa jina la kondoo watu wangepona, kwa sababu ile ni neema iliyo ndani yake na amei access kutoka kwenye nguvu za asili ambazo ni nguvu za wazee. Na isitoshe tu kusema kwamba msije hata mkahisi labda Mungu anapendelea.
Kwamba wachungaji wenyewe wanakuwa na nguvu au kwa kuwa wao wanakuwa wako karibu na Mungu au wanakuwa ni watumishi wa Mungu. Tulishaeleza yote. Tukasema kwamba hakuna mtu awezaye hata kusema yeye ni mtumishi wa Mungu. Hata mimi si mtumishi wa Mungu. Mimi ni kiongozi wa kijadi na mimi ni kiongozi wa jamii. Ninaitumikia jamii yangu na si kumtumikia Mungu. Ninaposema hivyo na maana kubwa, kwa sababu wengine wanaweza kanukuu tofauti. Kazi za Mungu sio hizi tunazofanya sisi viumbe. Kazi za Mungu ni kutoa pumzi, kazi za Mungu ni kutoa nguvu, kazi ya Mungu ni kubariki. Yapo ya Mungu yanayobariki, yapo ya Mungu yanayotoa nguvu, yapo ya Mungu ambayo yanaendelea kututumikia hata hivi leo, lakini sio viumbe kwa viumbe kama tulivyo sisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine wamekuwa wakieleza, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi namtumikia Mungu, nitalipwa mbinguni. Hiyo siku haipo. Na ndio maana tu napenda kusema hivyo kwa machache, ili kuhakikisha basi kwa wale ambao mmekuwa na maswali mengi tofauti tofauti kuweza kuanza kujifunza hapa, na ikiwezekana mnauliza maswali, kwa sababu platform yetu inaruhusu kuuliza maswali na maswali yote yanajibiwa. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu zangu, itoshe kueleza wazi kwamba katika upande wa jadi watu wote na viumbe wote wanaoishi ni wanajadi, ila bado hawajatambua wanajadi wao unasimama kwenye nini. Maana jadi ni mwanzo. Jadi ni mwanzo, na jadi tulieleza wazi kwamba ni utangulizi wa viumbe vya kwanza kuishi toka mwanzo wa kuishi. Kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa watu, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa wanyama, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa wadudu, kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa malaika, na kiumbe cha kike na cha kiume kwa upande wa majini. Japo pia tulinyimwa elimu ya viumbe, lakini jadi ndiyo inayobeba dira ya mwongozo wa ukweli wa kuishi, ikiwa ndiyo ina elimu juu ya habari ya ukweli wa kuishi kwa maisha yote tunayoishi. Kwa hiyo unapoona baadhi ya vitabu vinaandika mwanzo, hapo mwanzo, mwanzo huwa ni jadi. Itoshe tu kueleza wazi kwamba yapo mengi ya kujifunza. Tuendelee kujifunza kwa kutumia akili timamu ili kuhakikisha basi kila mmoja anaanza kui-access au kuijua iliyo asili yake, ili kuhakikisha basi tunakula mema ya nchi. Maana kuna wengine hata wataki kufuatilia iliyo asili yao, wengine hata wakifuatilia tamaduni za wengine. Maana ilifika hatua wakoloni wa Kiarabu walipofika maeneo ya Bagamoyo na huko Kilwa, maana Kilwa ameingia karne ya 8 na Bagamoyo ameingia karne ya 13. Wakati walipofika wakakuta wenyeji wakiwa na imani za asili, walianza kuwauliza kwa majina yao na wakaanza kuwauliza kwa lugha zao kwamba ninyi Mungu mnamuita kwa jina gani? Na wote walianza kujibu kwa lugha za nyumbani kwao, wakieleza kwamba sisi Mungu tunamuita hivi. Lakini wale Waarabu wakasema hapana, kuanzia leo anzeni kumuita Mungu kwa lugha yetu sisi Waarabu, maana sisi ndiyo viongozi wenu. Mwiteni Mungu kwa jina la Allah, nayo ikawa hivyo. Lakini vivyo hivyo Ukristo ulipoingia hapo Bagamoyo ni takriban hata miaka 155 haijaisha, ndipo Ukristo ulianza pale msalabani. Nao pia vivyo hivyo ulivyoingia pwani ya Afrika Mashariki, nao pia walikuta wenyeji na wenyeji wakaanza kuulizwa, ikiwemo hata watu wa Mbeya Wanyakyusa, wakawauliza ninyi Mungu huwa mnamuita kwa jina gani? Wao wakajibu kwamba Mungu tunamuita Kiara. Basi wakasema hapana, si salama sana kumuita Kiara, kwa sababu kimuita Kiara ni anasa au ni ushirikina. Anzeni kutumia jina la Jehova au Yesu Kristo au Mungu wa Israeli. Kwa jinsi ilivyo, itoshe kueleza tu wazi kwamba hapo kuna uhitaji wa kufikiria upya, na tumekuwa tukishauri tu kwamba kwenye jadi tunakuwa tukishauri kuwaza upya, kwa sababu mambo yaliyo mengi hayako kama tulivyoambiwa, na itoshe tu kueleza wazi kwamba tuna mengi ya kujifunza kwenye asili ili tuweze kuishi ukweli, tuanze kujua asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake. Kwa maelezo machache haya, itoshe kueleza wazi kwamba kama nilivyoweza kueleza, jadi ndiyo mwanzo, jadi ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi. Na kwa wale ambao pengine ni watazamaji wapya, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili ambaye ni kiongozi wa kijadi ninayetokea kwa jamii ya Waha, Kigoma, maeneo ya Manyovu. Asanteni.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili, Fadhaget, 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 na Dr.
Daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.